Sasa hivi ni kipindi cha Kiswahili.
Kiswahili nzuri. Haya, kabla ya kusoma somo letu la Kiswahili, tunaanza na nini? Tunaanza kufanya nini? Tunaanza na nini, Maria? Tunaanza na mazoezi ya kusoma. Kabla hatujaanza na somo letu la Kiswahili, tutaanza na mazoezi ya kusoma. Simama, simama. Simama, simama. Simama. Uwezo vizuri. Kusoma kuzuri sana eh. Kusoma kuzuri sana eh. Mwalimu tufundishe namna ya kusoma. Mwalimu tufundishe namna ya kusoma. E mwalimu, e mwalimu tufundishe. Tusome pamoja, tujenge umahiri. Tukae, tukae. Tukae, tukae. Ehe, watoto wazuri, kipindi kilichopita tulijifunza nini? Kipindi kilichopita sote tulijifunza herufi. Ehe, kipindi kilichopita tulijifunza herufi. Ehe, nani ataambia tulijifunza herufi gani? Ehe, kwanza nini mna mwenzio? Mwambie na mwenzio. Haya, mbele tugeuke. Ehe, Hanani, tulijifunza herufi gani? Me, nzuri. Watoto wazuri, tunakumbuka herufi nyingine tuliyojifunza jana? Ehe, sema peke yako kwanza, kimya kimya, jikumbushe peke yako. Ehe, mgeukie mwenzio, kumbushane herufi nyingine tuliyosoma jana. Tayari? Haya, tugeuke mbele. Ehe, herufi gani nyingine tuliyosoma jana? Ehe.
D.
Herufi gani?
Herufi D.
Nzuri, kaa kitako. Ehe, herufi D imeanza na neno gani? Ehe, Sumaya.
Dereva.
Dereva, nzuri, mpe tatu. Haya watoto wazuri, nyote mmekumbuka herufi tulizozisoma jana eh? Ehe. Kwa hiyo sasa na sisi leo tutasoma hadithi, ndani yake zimezungumzwa herufi tulizozisoma jana eh? Umeona? Ehe. Njoo kiongozi, uchukue vitabu.
Hamjambo walimu, karibuni katika somo letu. Leo tutamuona mwalimu jinsi anavyofundisha ufahamu kwa watoto wa darasa la pili. Hivyo basi, naomba muangalie mwalimu kwa makini jinsi anavyofundisha ufahamu hatua kwa hatua. Twende pamoja.
Ehe, watoto wazuri, kila mmoja ameshapata kitabu chake eh? Haya, sasa fungua ukurasa wa 18. Ehe, tushafungua sote? Ehe, fungua ukurasa wa 18. Kila mmoja afungue nzuri. Ehe.
Haya, soma kimya kimya peke yako. Soma kimya kimya peke yako. Jina la hadithi umeliona hilo eh? Haya, lisome kimya kimya peke yako. Haya, mgeukie mwenzio sasa, umwambie ulivyosoma wewe. Haya, tugeuke mbele sasa. Tunataka mtoto mzuri anisomee jina la hadithi yetu. Ehe. Jina la hadithi yetu. Ehe, Sanu?
Fisi na jogoo.
Fisi na jogoo. Nzuri. Ehe, hadithi yetu ya leo inahusu nani na nani?
Fisi na jogoo.
Hadithi yetu ya leo inamhusu fisi na jogoo. Haya, nzuri. Sasa tuangalie mchoro iliyokuwepo katika hadithi yetu. Kila mmoja angalie kwanza peke yake. Ehe. Angalia kwanza peke yako. Ehe, mbona mwangalie? Angalia. Ehe. Sasa wawili wawili. Wawili wawili. Haya, mwambie picha uliyoiona katika hadithi yetu mwezio. Tayari tushaona eh? Haya, tuangalie mbele sasa. Nani ataniambia alichokiona katika picha yetu? Ehe. Picha ya jogoo nzuri. Nyumbani yuko jogoo? Namuuliza Harun, nyumbani yuko jogoo? Ehe. Unamjua wewe jogoo? Unampenda? Mtamu eh? Anapikiwa kwa nini jogoo? Eh? Ndio anapikwa kwa kutolea nini jogoo? Sembe. Haya, nzuri. Ehe, nani ataniambia alichokiona chengine katika hadithi yetu? Nani ataniambia? Ehe. Raya, unaona nini?
Fisi.
Fisi. Unamjua fisi? Humjui eh? Haya, wewe angalia TV. Ehe. Niambie, unaona nini chengine? Nyumba. Nzuri. Ehe, na nini chengine? Fisi nzuri. Ehe, na wewe Ahmed umeona nini? Sinia. Nzuri, watoto wazuri. Haya, sote tushaona eh? Sasa watoto wazuri, elekeni mbele. Ehe. Na msamiati wangu nataka kila mmoja auangalie msamiati wangu. Angalia mbele. Ehe, soma kimya kimya sasa. Soma kimya kimya peke yako. Haya, wawili wawili. Wawili wawili. Wawili wawili. Watoto wazuri, msomee mwenzio kimya kimya. Msomee mwenzio kimya kimya msamiati wetu huu. Msomee mwenzio kimya kimya msamiati wetu. Kimya kimya, mwambie wewe umepataje? Ehe. Haya, geuka mbele sasa. Nataka mtoto mzuri sasa anisomee neno langu lile pale. Mtoto mzuri anisomee neno langu. Ehe. Ehe. Nyanyuka basi nisomee vizuri. Mzuri, mpe tatu. Haya, tulisome sote kwa pamoja.
Alisusa.
Neno gani?
Alisusa.
Alisusa. Sote tusome.
Alisusa.
Alisusa. Neno langu linasomwa alisusa. Inasomwaje neno langu?
Alisusa.
Ukumbuke peke yako maana ya neno alisusa. Peke yako. Peke yako kwanza. Kumbuka neno maana alisusa lina maana gani? Ehe. Peke yako fikiria kwanza. Kwa makini fikiri sasa. Alisusa. Ina maana gani neno alisusa? Haya, wawili wawili. Wawili wawili. Mwambie mwenzio maana neno alisusa. Ehe. Haya, watoto wazuri, tugeukie mbele sasa. Nani ataniambia neno lenye maana alisusa lina maana gani? Ehe, watoto wazuri. Nani ataniambia maana ya neno alisusa? Ehe. Hanan?
Alikataa.
Alikataa. Nzuri, mpe tatu. Watoto wazuri, Hanan kishatwambia kususa maana yake kukataa. Nani atatoa mfano wa kususa? Zainab? Sitaki kukataa, watoto wazuri eh? Umeona hiyo eh? Ehe, ukiambiwa kitu nyumbani unasusa, unakataa, umeona? Ehe. Maana yake nini kususa? Kukataa. Kususa maana yake nini? Kukataa. Sasa watoto wazuri, nitakutungieni sentence yenye neno gani? Alisusa. Mtatunga sentence nzuri, alafu zamu yako kutunga sentence eh? Ehe. Fatma alisusa kwenda skuli. Sote kwa pamoja tuisome sentence. Fatma alisusa kwenda skuli. Fatma alisusa kwenda skuli. Ehe, nani mtoto mzuri atanitungia sentence? Kwanza fikiri, kwanza fikiria peke yako. Atanitungia sentence nzuri. Kutunga sentence kwa kutumia neno letu alisusa. Wawili wawili. Uso kwa uso. Wawili wawili. Ehe. Mtungie sentence mwenzio kwa kutumia neno alisusa.
Kishamtungia mwenzio sentence, na yeye kishatunga yake? Bado. Haya, tunga na yeye. Ehe.
Ehe. Tayari eh? Haya. Ehe. Nani atatunga sentence nzuri kuliko yangu? Ehe.
Ali alisusa kuvaa nguo mbaya.
Nzuri. Ali alisusa kuvaa nguo mbaya. Umeona? Ali alisusa kufanya nini? Kuvaa nguo mbaya. Wewe utavaa nguo mbaya? Haya. Sentence nzuri. Ali alisusa kuvaa nguo mbaya. Maua, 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 maua. Yanachanua, yananukia. Sasa na neno langu jingine hili. Ehe. Tayari? Ehe, kimya kimya peke yako kwanza.
Alifoka. Umeliona hili? Nani ataniambia maana ya neno alifoka? Kimya kimya kwanza, peke yako fikiria maana ya neno alifoka. Ehe, sasa mgeukie mwenzio umwambie uliyopata maana yake. Haya, tugeukeni sasa. Ehe. Nani ataniambia maana ya neno alifoka? Yasin?
Alitoa ukali.
Nzuri. Alifoka maana yake vipi watoto wazuri? Alitoa ukali. Ehe. Nani mwingine ataniambia? Salma.
Alikasirika.
Alikasirika. Alifoka maana yake nini? Alikasirika. Tayari. Alifoka maana yake kutoa maneno kwa ukali. Tayari eh? Sasa ninatunga sentensi yangu kwa kutumia neno alifoka. Natunga sentensi yangu kwa kutumia neno alifoka. Mama alifoka Fatma alipovunja gilasi. Tayari? Sentensi yangu inasemaje? Mama alifoka Fatma alipovunja gilasi. Sasa nataka kimya kimya kwanza unitungie sentensi yako. Peke yako kwanza tunga. Ehe.
Baba alifoka dada alipoiharibu redio.
Ehe. Haya, wawili wawili. Wawili wawili. Wawili wawili. Haya, mtungie mwenzio sentence kwa kutumia neno alifoka.
Mama alikasirika.
Alifoka.
Mama alifoka alipomwona Asha kavunja sahani.
Haya, watoto wazuri, tugeuke mbele sasa. Ehe. Nani mtoto mzuri atatunga sentensi nzuri? Ehe. Abdalla. Ehe.
Baba alifoka dada alipoharibu redio.
Nzuri. Baba alifoka dada alipoharibu redio. Umeona eh? Maua, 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 maua.
Yanachanua,
Yananukia. Nzuri, ehe. Nani mwingine atatunga sentensi nzuri? Raya. Ehe, tunga sentensi yako.
Mama alifoka Ali alipovunja mayai.
Tena?
Mama alifoka Ali alipovunja mayai.
Nzuri, mpe tatu. Mama alifoka Ali alipovunja mayai. Tayari eh? Sote tushajua sentensi eh? Haya.
Walimu, watoto wanaweza kufanya ubashiri wao wenyewe kutokana na hadithi waliyoisoma. Jambo la muhimu ni kuwaongoza tu. Hebu tumtizame mwalimu jinsi anavyowaongoza watoto kufikia ubashiri.
Haya watoto wazuri, tushalijua jina letu la hadithi, tushaiona michoro na picha katika hadithi yetu tayari eh? Tushasoma msamiati wetu. Msamiati wetu wa kwanza ulikuwaje? Alisusa. Alisusa na jingine alifoka. Sasa tunaingia katika ubashiri. Tayari? Sasa tunaingia katika nini? Ubashiri. Nataka kila mmoja afikiri peke yake kitatokea nini katika mchoro wetu tulioangalia, katika picha zetu, katika hadithi yetu tuliyoisoma, kitatokea nini? Kila mmoja kwanza peke yako fikiri nini kitatokea. Utatokea ubashiri gani hapa? Angalia nini kitatokea. Haya, wawili wawili, uso wawili wawili, uso kwa uso. Haya, mgeukie mwenzio umwambie ubashiri wako uliopata. Ehe.
Haya, mwambie basi.
Nini kitatokea unafikiria hapa?
Fisi atamuumiza jogoo eh?
Ehe. Haya, watoto wazuri tayari eh? Haya, tugeuke mbele sasa. Nani ataniambia na nini kabashiri? Ehe. Raya, umebashiri vipi wewe?
Fisi atanung'unika? He, nzuri anasema fisi atanung'unika. Atanung'unika. Fisi atanung'unika. Ehe. Nataka ubashiri mwingine, nani atabashiri? Nani atabashiri? Ehe. Abubakar. Nzuri, fisi atamuumiza jogoo. Tumpe tatu. Ah, nani atamuumiza fisi? Jogoo. Fisi atamuumiza jogoo. Nzuri. Eh? Nani atabashiri tena? Nani atabashiri? Alfani.
Fisi ataona aibu.
Fisi ataona aibu. Ehe, nani ataona aibu kasema? Fisi ataona aibu. Fisi ataona aibu. Nzuri. Ehe. Sasa tumemaliza ubashiri wetu, tunaingia katika hadithi yetu.
Walimu, kutokana na mbinu ya mtu ambayo inasema ninafanya, tunafanya, unafanya, tulimwona mwalimu aliwataka wanafunzi waanze wao kubashiri. Je, unadhani kwa nini mwalimu alifanya hivyo? Tumia dakika 5 kujadiliana na mwenzako.
Mwalimu tufundishe namna ya kusoma. E mwalimu, e mwalimu tufundishe.
Sadakta, mwalimu hakuanza kubashiri yeye kwa sababu hatua ya kubashiri wanafunzi wameshaijua, kwani tayari wameshajifunza toka darasa la kwanza. Walimu, natumai tumemwona mwalimu jinsi alivyoifuata hatua ya kabla ya kusoma hadithi kwa kuzingatia vipengele vyote muhimu. Basi tafadhali kaeni katika vikundi ili mpate kujadiliana vipengele vya hatua ya kabla ya kusoma hadithi. Mkufunzi, sitisha video kwa dakika 10 kufanya zoezi.
Mwalimu tufundishe namna ya kusoma. Mwalimu tufundishe namna ya kusoma. E mwalimu, e mwalimu tufundishe.
Walimu, mnakumbuka tuna kitini chetu cha hatua za kabla, wakati na baada ya kusoma hadithi?
Mwalimu tufundishe namna ya kusoma. E mwalimu, e mwalimu tufundishe. E mwalimu, e mwalimu tufundishe. Tusome pamoja.
Haya, watoto wazuri, tunaingia katika kusoma hadithi yetu. Hadithi yetu ilikuwa inahusu nani na nani?
Fisi na jogoo.
Fisi na jogoo. Kwanza nitaanza kusoma mimi, halafu tutasoma mimi na nyinyi, halafu mtasoma peke yenu. Tayari? Tutasoma hadithi yetu kwa ufasaha, kwa usahihi, kwa kuangalia alama za uandishi. Panapo alama ya mshangao tutashangaa. Tayari? Panapo alama ya kuuliza tutauliza kama kawaida yetu, eh? Tutasoma kwa hisia. Unajua kusoma kwa hisia? Tunasoma anaponung'unika na sisi tutanung'unika, anaposhangaa na sisi tutashangaa. Tayari? Halafu tutasoma kwa kasi inayokubalika na kufuatisha kwa vidole. Tayari? Utafuatisha kwa nini? Kwa kidole chako. Sawa sawa? Naanza kusoma hadithi yetu, eh? Fisi na jogoo. Fisi. Siku moja fisi alimwalika jogoo. Alipakua pilau katika sinia. Jogoo alipodonoa, fisi alifoka. We jogoo, tabia gani? Utatoboa sinia. Jogoo alipoona fisi anafoka bila sababu, alisusa akatoka. Siku zikapita, jogoo alimwalika fisi.
Alipakua ugali katika glasi. Fisi alipata tabu sana kula. Jogoo akafoka pia. We fisi, tabia gani? Utapasua gilasi. Fisi akaona aibu. Watoto wangu wazuri, nasikia hadithi yangu? Haya, sasa nairudia tena hadithi yangu. Sikiliza kwa makini na fuatisha kwa vidole, eh? Fuatisha kwa kidole chako cha shahada. Fisi na jogoo. Siku moja fisi alimwalika jogoo. Alipakua pilau katika sinia. Jogoo alipodonoa, fisi alifoka. Fisi alifanya nini watoto wazuri? Alifoka. Foka. We jogoo, tabia gani? Utatoboa sinia. Jogoo alipoona fisi anafoka bila sababu, alisusa. Alifanya nini watoto?
Alisusa.
Alisusa, akatoka. Siku zikapita, jogoo alimwalika fisi. Alipakua ugali katika gilasi. Fisi alipata tabu sana kula. Jogoo akafoka pia. Naye jogoo akafanya nini? Akafoka. We fisi, tabia gani? Utapasua gilasi. Fisi akaona aibu. Mnaipenda watoto wazuri hadithi yangu? Haya, sasa tusome mimi na nyinyi kwa pamoja. Ehe.
Fisi na jogoo. Siku moja fisi alimwalika jogoo. Alipakua pilau katika sinia. Jogoo alipodonoa, fisi alifoka. Wewe jogoo, tabia gani? Utatoboa sinia. Jogoo alipoona fisi anafoka bila sababu, alisusa akatoka. Siku zikapita, jogoo alimwalika fisi. Alipakua ugali katika gilasi. Fisi alipata tabu sana kula. Jogoo akafoka pia. Wewe fisi, tabia gani? Utatoboa gilasi. Fisi akaona aibu.
Wazuri, nzuri. Hebu tujipongezeni.
Yanachanua.
Tena.
Yakichanua, yananukia.
Nzuri. Duara, duara. Duara, duara. Duara, duara. Nzuri watoto wangu. Haya, sasa watoto wangu wazuri, nishasoma mimi, tushasoma kwa pamoja. Sasa mnatakiwa msome nyinyi peke yenu. Umeona? Kwanza mtasoma kwa vikundi, halafu mtasoma kwa wawili wawili, halafu mtasoma pekee moja moja, eh? Haya. Kila mmoja akisoma, mmoja anasoma, wengine wanamsikiliza, eh? Haya, ili umsaidie mwenzio.
Fisi na jogoo. Siku moja fisi alimwalika jogoo. Alipakua pilau Jogoo alipodonoa,
Ehe, wawili wawili. Wausa wawili wawili. Haya, sasa mtasoma wawili wawili. Eh? Haya, soma mmoja, mwingine anakusikiliza. Subira, fuatisha kwa vidole anaposoma Manara. Ehe.
Sumaya, Mariam, nyewe mnasikiliza eh? Unasikia? Yeye anasoma Sumaya.
Tabia gani? Hebu soma na wewe. Tabia gani?
Nzuri, alama yetu ya kuuliza na wewe unauliza, umesikia? Ehe, Raya na wewe tusomee hapa.
Tabia gani?
Utatoboa sinia. Tayari eh? Haya. Sasa watoto wangu wazuri, nataka mtoto mzuri anisomee kwa usahihi kwa kuzingatia alama za uandishi. Panapo alama ya kuuliza aulize, na panapo alama ya mshangao ashangae. Na nyinyi mlobakia mtafuatisha kwa kidole. Mmesikia? Mlobakia mfanye nini? Mfuatishe kwa kidole. Eh? Nani mtoto mzuri atasoma? Ehe. Nani mtoto mzuri atasoma? Nabi?
Fisi na jogoo. Siku moja fisi alimualika jogoo. Alipakua pilau katika sinia. Jogoo alipodonoa, fisi alifoka. We jogoo, tabia gani? Utatoboa sinia. Jogoo alipoona fisi anafoka bila sababu, alisusa akatoka. Siku zikapita, jogoo alimualika fisi. Alipakua ugali katika gilasi. Fisi alipata tabu sana kula. Jogoo akafoka pia. We fisi, tabia gani? Utapasua gilasi. Fisi akaona aibu.
Nzuri Nabil, tupongezeni, hongera. Nabil imara wa.
Bila shaka tumemwona mwalimu wenzetu jinsi alivyofundisha kusoma ufahamu kwa kufuata kanuni ya ntu. Kanuni ya ntu. Hebu na sie tujikumbushe katika vikundi vyetu alichokifanya mwalimu. Mkufunzi, tafadhali sitisha video kwa dakika 3 ili walimu wajadiliane katika vikundi vyao. Ninasoma, alisoma mwalimu peke yake. Tunasoma, mwalimu alisoma pamoja na wanafunzi. Unasoma, mwanafunzi alipata fursa ya kusoma kwa pamoja, kikundi kidogo, jozi na mwisho alisoma peke yake. Mashallah, hongereni walimu kwa kukumbuka vyema kanuni ya ntu. Pia tulimuona mwalimu alipokuwa akisoma hadithi, alikuwa akisita ili kukazia msamiati na kuuliza maswali mafupi kwa lengo la kujenga ufahamu wa hadithi. Sasa na tuendelee kumwangalia mwalimu katika hatua ya tatu ya kufundisha ufahamu.
Watoto wazuri, sasa tunarudi katika hatua yetu ya ubashiri tulioubashiri. Kweli tumepata ubashiri tulioubashiri? Haya, tuangalieni ubashiri wetu wa kwanza ulikuwa unasemaje?
Fisi atanung'unika.
Ehe, alisema fisi atanung'unika. Kweli tumeona katika hadithi fisi kanung'unika? Kanung'unika eh? Alifanya nini kwani fisi? Alifoka. Ehe, nzuri, kafanya vizuri, kajaribu nzuri. Ehe, twende kwenye ubashiri wetu wa pili, ulikuwa unasemaje?
Fisi atamuumiza jogoo.
Fisi alimuumiza jogoo. Kweli fisi kamuumiza jogoo? Ah, naye kajaribu vizuri eh? Ehe. Sasa tumalizie kwenye ubashiri wetu wa tatu.
Fisi ataona aibu.
Fisi ataona aibu. Kweli kwenye hadithi yetu watatu fisi kaona aibu? Eh, nzuri, kapata, tujipongezeni sote kwa pamoja. Nzuri watoto wangu. Sasa tunaingia katika Kujibu maswali. Tayari? Sasa tunaingia hatua gani?
Ya kujibu maswali.
Ya kujibu maswali. Tutajibu maswali, alafu na wewe jawabu yako utaangalia katika kitabu eh? Haya. Watoto wangu wazuri, swala langu la kwanza linasema hivi. Fisi alimwalika nani? Ehe. Kwanza peke yako, fikiri peke yako kwanza. Fisi alimwalika nani? Peke yako kwanza fikiri. Ehe. Haya, mwambie mwenzio, mgeukie mwenzio. Mgeukie mwenzio kwanza, mwambie jawabu kwanza, angalia kwenye kitabu. Tayari sasa tushaiona jawabu eh? Haya, sasa nataka mtoto mzuri anijibie swala langu. Fisi alimwalika nani? Fisi alimwalika nani? Ehe, Muhammad. Nzuri, mpe tatu. Fisi alimwalika jogoo. Tumesikia jawabu yetu eh? Nzuri. Ehe, kaa kitako. Fisi alipakua chakula kwenye nini? Angalia peke yako kwanza. Fisi alipakua chakula kwenye nini, Salma?
Fisi alipakua chakula katika sinia.
Nzuri, mpe tatu. Fisi alipakua chakula kwenye sinia. Sasa tuangalie jawabu sote, ndio kweli? Wapi kwenye kapakua chakula kwenye sinia? Salma, kaa kitako. Iko wapi jawabu alosema Salma? Nzuri. Iko wapi? Swali langu la tatu litakuwa la kufikiri. Ehe. Nani alishawahi kupokewa? Nani amewahi kupokewa? Ehe. Kwa nini umepokewa? Wawili wawili. Wawili. Mwambie mwenzio kwa nini umepokewa. Ehe, Ryan, ulifanya nini mpaka ukafokewa? Umevunja sahani, mama akakufokea eh? Alikwambia vipi mama? Eh? Wewe uko umefanya nini? Haya, hajakwambia mengine, maneno mengine. Nzuri. Ehe, kaa kitako. Haya, sasa watoto wazuri, tutatoa mabuku yetu ya mazoezi, tutaandika maswali yetu katika mabuku eh? Haya, toa mabuku yako. Elekea mbele.
Mwalimu tufundishe namna ya kusoma. Mwalimu tufundishe namna ya kusoma. E mwalimu, e mwalimu tufundishe. Tusome pamoja, tujenge umahiri. E mwalimu, e mwalimu tufundishe.
Yale pale tu maswali yale tu mawili. Jogoo tia kidoto harufu mwisho. Twende swali la pili. Haya, hadithi yetu inatufunza nini? Ushafikiri na mwenzio eh? Ehe, Salum. Nzuri, mpe tatu. Hadithi yetu inatufunza tusiwe wa roho. Tayari eh? Ehe. Nani mwingine atatuambia hadithi yetu inatufunza nini? Hadithi yetu inatufunza nini? Ehe. Nahia? Nzuri. Hadithi yetu inatufunza tusitoleeni ukali. Makofi matatu mazito. Nzuri. Tumemaliza somo letu eh? Tumefahamu hadithi yetu eh? Haya watoto wazuri.
Walimu, tumemwona mwalimu mwenzetu jinsi alivyokuwa akiwapima wanafunzi wake. Je, mnakumbuka aliwapima vipi? Basi jadilianeni katika vikundi vyenu. Mkufunzi, sitisha video kwa dakika 3 na kuwaongoza katika kazi za vikundi.
Mwalimu tufundishe namna ya kusoma. E mwalimu, e mwalimu tufundishe.
Mwalimu, tunategemea umefaidika vya kutosha na somo letu la leo. Bila shaka Utazipitia hatua hizi na utazitumia katika ufundishaji wako wa kila siku. Video hii itatumika katika ngazi ya vituo vya walimu vya kujifunza, yani TCs, vituo vidogo, yani subclusters, na skuli kupitia vikundi vya walimu vya kujifunza vyeweke. Pamoja na hilo, unaweza kutumia visaidizi ikiwemo miongozo ya kufundishia, vitini vya kujisomea kulingana na ratiba ya unasihi elekezi utakayopanga na mnasihi wako. Mlikuwa nami Mwalimu Bello pamoja na mwenzetu Bimasha. Asanteni na kwaherini.
Mwalimu tufundishe